Tupo mkoani Ankara, mkoa ambapo amezikwa baba wa taifa Mustafa Kemal Atatürk, baba wa Uturuki, mwanaharakati ambaye alipigania uhuru wa Uturuki katika vita vya ukombozi mwaka 1923. Baba wa taifa alizaliwa mwaka 1881 na kufariki mnamo Novemba 10 mwaka 1938. Baada ya kufariki kwake baba wa taifa alizikwa katika kaburi la Anıtkabir linalopatikana mjini Ankara, aidha kaburi ambalo linajulikana kwa jina la Anıtkabir. Kaburi la Anıtkabir ujenzi wake ulichukua muda wa miaka 9. Kwa nini ujenzi wa kaburi uchukue muda wa miaka 9? Na ni nani mhandisi ambaye alisimamia ujenzi wa kaburi hilo lililochukua muda wa miaka 9? Mwanaharakati na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Uturuki. Tutatembelea jumba lake la makumbusho. Aidha katika jumba ambapo mwili wake umehifadhiwa kuna vitu vingi ambavyo alikuwa akitumia katika uhai wake. KYATA Online, ambatana nasi, tutakuletea mengi kutoka Mashariki ya Kati.
Mfahamu baba wa taifa la Uturuki, mzalendo aliyepigania uhuru na kulikomboa taifa kutoka mikononi mwa mabeberu. Uthmania ilikuwa bado inatawala katika eneo kubwa Mashariki ya Kati, Syria, Iraq, Filistini, eneo la kaskazini mwa Saudia, na ilikuwa na ushawishi nchini Misri. Eneo zima la Afrika Magharibi, Algeria na Morocco ilikuwa ardhi ya Uthmania. Haikuishia hapo. Ugiriki, Kupro, Bulgaria, Rumania na baadhi ya mataifa na haki ya kuwa Mturuki. Baba wa taifa la Uturuki alizaliwa mwaka 1881 na kufariki Novemba 10 mwaka 1938. Jina lake alikuwa ni Mustafa Kemal na baadaye alipewa jina la Atatürk, neno la Kituruki lenye maana baba wa Waturuki. Alikuwa kamanda shupavu katika vita vya kwanza vya dunia, mstari wa kwanza kuongoza jeshi katika mapambano ya kuzuia mashambulizi na uvamizi wa wanajeshi wa Ufaransa na Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia. Mapambano makali dhidi ya Uingereza na washirika wake yalimalizika kwa ushindi wa Uturuki katika vita vya ushindi vya Chanakale. Ushindi huo ulipatikana katika mlango wa Dardaneli. Vita hivyo vilichukua muda wa miezi 10. Vilianza mnamo Machi 18 mwaka 1915 na kumalizika mnamo Januari 9 mwaka 1916. Baada ya kuporomoka kwa milki ya Uthmania wakati wa mwisho wa vita, Atatürk aliongoza upinzani wa kitaifa dhidi ya majaribio ya Ugiriki kujipatia sehemu kubwa ya Anatolia Magharibi. Shujaa aliyepinga makubaliano ya Sevres nchini Ufaransa, makubaliano ambayo yalikuwa yakilazimu himaya ya Uthmania kuondoka katika maeneo kadhaa katika ardhi yake na kuyaacha chini ya milki ya Magharibi. Uturuki ilitangazwa kuwa jamhuri mnamo mwaka 1923 na Mustafa Kemal Atatürk kuwa rais wa kwanza. Alifanya mabadiliko makubwa katika sekta zote. Katika utawala wake, jeshi la Uturuki lilishinda vita dhidi ya wavamizi. Jeshi lake liliwafurusha wanajeshi wa Ugiriki waliokuwa wameteka jiji la Izmir na visiwa tofauti katika bahari ya Egean. Baada ya vita vya Sakarya kati ya Agosti na Septemba mnamo mwaka 1921, baraza la bunge la Uturuki lilimpa jina la Gazi, neno la Kituruki lenye maana ya shujaa, baada ya ushindi. Gazi Mustafa Kemal aliwafurusha moja kwa moja wanajeshi wa Ugiriki. Baada ya kushinda katika mapigano tofauti, vikosi vya jeshi la washirika vililazimika kuondoka katika ardhi ya Uturuki. Baada ya harakati za kulikomboa taifa na kuanza taifa jipya, alifariki mnamo Novemba 10 mwaka 1938. Mwili wake ulihifadhiwa katika jumba la makumbusho la ethnografia mjini Ankara kwa muda kuanzia Novemba 21 mwaka huo huo. Serikali ya Uturuki iliandaa shindano na kumsaka mhandisi bora ambaye ataweza kujenga kaburi la baba wa taifa kwa ajili ya kumwenzi kutokana na ushujaa enzi za uhai wake. Wahandisi zaidi ya 40 walishiriki katika shindano hilo. Wawili miongoni mwao, Emin Onat na Orhan Arda, ndiyo waliochaguliwa kujenga kaburi lake. Ujenzi wa kaburi la baba wa taifa ulianza mnamo mwaka 1944, ila kutokana na vita vya pili vya dunia na athari zake, shughuli za ujenzi hazikuendelea kama ilivyokuwa ikitarajiwa. Ujenzi wa kaburi hilo ulimalizika mnamo Septemba mwaka 1953.
Miaka zaidi ya 7. Baba wa taifa Gazi Mustafa Kemal alizikwa kitaifa kwa heshima kubwa mnamo Novemba 10 mwaka 1953. Rais wa pili wa Uturuki Ismet Inonu naye amezikwa katika jumba la makumbusho hilo la Anıtkabir mjini Ankara. Anıtkabir, kaburi la baba wa taifa, ni moja ya maeneo ambayo huvutia watalii nchini Uturuki kutoka huku na kule ulimwenguni. Wanafunzi kutoka nchini Burundi waliopo nchini Uturuki wametembelea kaburi la baba wa taifa kuona historia ya Jamhuri ya Uturuki na kufahamu wapi uzalendo wa Uturuki unakotokea. Unapoingia katika jumba hilo la makumbusho, mwanzo upande wa kushoto utaona kitambulisho cha baba wa taifa na vitu vingi ambavyo alikuwa akitumia katika uhai wake. Birika la chai, fimbo ya kumchapia farasi, suti na viatu alivyokuwa akivaa unaweza kuvitumia kwa sasa katika mashindano ya kimataifa ya mavazi na kushinda. Baba wa taifa hakuwa na mdhaha katika mavazi. Unapokuwa katika jumba hilo la makumbusho, mshike mwenzio mkono kwa maana kuna uwezekano wa kupoteana. Chumba cha kufuata utaona picha za wizara tofauti za Uturuki na historia yake kwa ufupi, kuanzia wizara ya ustawi wa jamii hadi wizara ya ulinzi. Chumba kingine kina picha za matukio tofauti ya kihistoria. Vita vya kati ya mwaka 1915 hadi mwaka 1922. Unapomaliza kutalii jumba hilo, lazima utokee katika duka la zawadi. Unaweza kununua vitu tofauti vyenye nembo ya Uturuki kama vile bendera, picha ya baba wa taifa na kadhalika. Anıtkabir sio tu jumba la makumbusho, ni eneo muhimu ambalo hupelekwa wageni rasmi kutoa heshima kwa baba wa taifa na kuweka taji la maua. Watu zaidi ya milioni 3 hutembelea kaburi la baba wa taifa Anıtkabir kila mwaka.
Atatürk! Kuvvetli! Her solda! Güç geliyor! Sol! Sol! Çek!
Daha hoş.
Nasıl yetişeceğiz? Geri dönmemiz lazım.
KYATA Online, subscribe channel yetu, tuna mengi ya kukuletea.